Pata habari kutoka Mudisha TV, utaelimika, kuburudika na kuhabarika.
Leo tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2017, wilaya ya Kiteto imezindua upigaji chapa wa ng'ombe. Ng'ombe wapatao 350,000 kama na 50 hivi watapigwa chapa. Kwa utaratibu wa Kiteto, kuna ng'ombe ambao sasa hawapo wilayani kwetu, walikwenda mahali kwa ajili ya kutafuta malisho, lakini ni mwezi ambao wanaanza kurudi. Kwa hiyo tunaanza kupiga chapa hii tukijua ndani ya miezi miwili tutakuwa tumemaliza idadi ya ng'ombe wote tuliowasema. Lakini kuna uzoefu kwamba wako wanaozaliwa na wako wanaoendelea kuja kwa ajili ya kutoka kwenye wilaya zingine kwa sababu ya kununuliwa. Nao tutafanya zoezi hili hili. Kama watakuja na chapa, maana yake makaratasi na hati ambazo watakuwa wamekuja nazo ndio zitatumika kuwatambulisha kwamba walitoka wapi, wako wapi. Sababu ilifanya zoezi hili kusuasua, wananchi wengi, yani wafugaji, hawakuwa wamepewa elimu ya kutosha. Kwa hiyo kwa sababu walitaka kupiga chapa bila kutoa elimu ya kutosha, kazi tuliyoifanya kwanza ni kuwapa wafugaji elimu. Tumewaita viongozi wa wafugaji na wafugaji Maregwanani, tumekaa nao, tumezungumza nao, tukakubaliana, wakalifahamu zoezi hili na faida gani na hasara gani. Kwa hiyo niseme tu faida na hasara ya zoezi hili hazikuwa zimefahamika kwa wananchi vizuri, na hivyo ikaonekana kama wanalipinga. Kuna watu ambao walipita wakieleza kwamba ng'ombe akipigwa chapa atakaa miaka 4 bila kuzaa, na wafugaji wakajua hii ni hasara. Kama ng'ombe atakaa miaka 4 bila kuzaa ni hasara kubwa. Lakini tulivyowapa elimu kwamba hii ni identification tu, ni utambuzi wa mifugo, kwa maana ya kwamba sasa tukishajua idadi ya mifugo tulio nao, tutawapa sehemu ya malisho, tutaandaa malisho, tutafika mahali kwenye masoko, wizi utapungua na vitu vingine kama hivyo. Wafugaji wakaona kumbe hili swali lilikuwa halikuelezwa vizuri, ndio sababu unaona sasa tunaanza kulifanyia kazi.
Na tulichokubaliana kwamba pamoja na chapa hii lakini iende sambamba pamoja na chanjo ya mapafu ambayo imekuwa tatizo kubwa sana kwa wafugaji wetu. Kwa hiyo kila mfugaji atachangia shilingi 500 kwa ng'ombe moja kwa ajili ya kupata ile chanjo ya mapafu ambayo ni tatizo kubwa katika eneo letu.
Wakati watu hawajapata elimu ule wananchi walikuwa wanasuasua kwamba ili chapa ikoje na kwa nini hatueleze, lakini baada ya kuja kueleza tukajua kwamba chapa haina madhara na tukapokea.
Lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya uchumi na mazingira, ambapo mifugo ni moja ya miradi iliyoko katika kamati ile. Kiukweli mimi napenda tu kuwaasa wanasiasa wenzangu. Kiukweli ni kwamba wanasiasa waliokuwa wanasema kwamba chapa sio nzuri walikuwa hawajapata uelewa. Lakini baada ya kuagiza kwenye baraza watu wapewe elimu, waelimishwe, tumeelewa kwamba chapa ina umuhimu mkubwa sana. Umuhimu wa chapa ni nini? Umuhimu wa chapa unatupeleka sisi kwenda sasa kuhangaika na kuhakikisha kwamba mifugo yetu kutokana na wingi uliopo kwenye kijiji fulani inakuwa na maeneo ya kutosha kwa ajili ya malisho. Na hilo serikali imeliona, na ndio maana serikali inapiga chapa ili kuhakikisha kwamba mifugo iliyopo kwenye kijiji A inaendana na malisho yaliyoko kwenye kijiji A.
So hili tulipokea vizuri tu na viongozi wa wilaya na watumishi wa serikali. Tuliitwa tarehe 18 mwezi huu uliopita kwenye ukumbi wa halmashauri, tulieleza, tulikupa elimu, lakini wakati watu hawajapata elimu ule wananchi walikuwa wanasuasua kwamba ili chapa ikoje na kwa nini hatueleze, lakini baada ya kuja kueleza tukajua kwamba chapa haina madhara na tukapokea.
Kwanza nishukuru Mungu kwamba zoezi hili limeanza. Ilikuwa na changamoto kidogo kwa sababu ya uelewa wa vijana wale wa Kimasai tunaita nyangulo, walitaka kuingilia zoezi bila ridhaa ya wazazi wao, lakini naamini baada ya wazazi wao kuwapa elimu kama walivyopatiwa wao, zoezi linaenda vizuri. Wilaya hii ya Kiteto ina ng'ombe wapatao 400,000 kwa takwimu tulizo nazo, ambazo sasa ndio tunajaribu kuziboresha. Wastani ya mifugo ambayo tunategemea kuipiga ni 487,000, na mifugo hii imesambaa maeneo tofauti. Kuna maeneo ambayo ya mifugo mingi kama eneo hili tulipo hapa. Hapa tunategemea kupiga ng'ombe wasiopungua 15,000, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo mifugo sio mingi sana. Taarifa ambazo walikuwa wanapata wafugaji za upotoshaji kwamba mifugo ikipigwa chapa haizai ilikuwa ni uzushi ambao ulitengenezwa kwa ajili ya kukwamisha zoezi hili. Lakini baada ya kupatiwa elimu na wataalamu na kupitia viongozi wetu wakuu wa kisiasa, mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri na viongozi wote kupitia baraza la madiwani, wamepata elimu ya kutosha. Kwa naamini zoezi hili sasa litaendelea vizuri.